Luka 24 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Yesu alitakiwa azaliwe katika namna ya mwili akiwa kama Mungu auvae mwili, alafu akatamani tena yeye kama Mungu aingie ndani ya huyo mtu. Mungu yule aliyekaa kwenye kiti cha enzi alipotaka kujiunganisha na watu aliuvaa mwili akajiita Yesu, lakini alipouacha mwili aingie ndani ya huyo mtu akajiita nani? Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Kwa lugha nyepesi, Mungu ni yule kama Baba, ni yule yule kama Mwana, ni yule yule katika kama nani? Kama Roho. Bwana asifiwe. Sasa Yesu alizaliwa katika mazingira ya kawaida kabisa, mazingira ya kimasikini. Katika maisha yote aliyoishi, Yesu alijua hapa haitakuwa rahisi mimi kukamatwa na kufa, na mpango ni kwamba lazima nifanyaje? Nife. Kwa alianza kutoa taarifa ya mara kwa mara kwamba jamani, uko wakati nitakamatwa, nitasulubiwa, lakini siku ya tatu nitafufuka. Kwa lugha nyepesi, unaposema unawatengenezea watu kitu ndani yao kinaitwa imani. Paulo anasema hivi, imani huja kwa njia ya kusikia, lakini sio kila kusikia kunatengeneza imani bora, lakini kusikia ambako ni bora huja kwa neno la nani? Yawezekana unaweza ukawa unamwamini mtu katika asilimia zote, lakini ukija kusikia kwamba huyu ni mchawi, ile taarifa uliyoisikia ndani kule inaumba kitu kinaitwa imani. Kile kitu kinaanza kuishi ndani yako. Kila kinachofanyika, ile imani inaanza kupiga kelele ndani, kwa sababu imani huja kwa njia ya kwa wakati unaozidi kusema ndipo unaotengeneza imani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukienda makanisani unaona watu wanatolewa unabii, anakuambia wewe aliyekuloga ni shangazi yako, alifanya hiki na hiki na hiki. Unatoka hapo unaenda mahali pengine, unaenda kwa mganga anaongea yale yale. Ukienda mtaani unaongea unasikia yale yale. Yaani unasikiliza tu habari za giza za giza za giza. Kwa kinachokuwa kimekuja ni nini? Ni habari za giza. Kwa Mungu anazungumza siku ya Jumapili nayo kwa uchache, lakini siku zote saba za wiki inazungumza mambo ya giza. Kwa nini adui asiwe na Mungu? Maneno yanazungumzwa sana kuliko mtu yoyote. Imani inakuja kwa sababu unasikia. Kwa hiyo kama umefungua masikio yako kusikiliza kila habari, utajaza maimani ya ovyo ndani. Yesu alikuwa akiwaambia mara kwa mara, sio mara moja, anawaambia na anawakumbusha kwamba maandiko yanasema nitakamatwa, siku ya tatu nitakufa, siku ya tatu nitafufuka. Hakuna anayefurahia habari ya kufa, lakini msifadhaike kwa sababu lazima nitafufuka. Alafu nitaondoka, nitakapoondoka sitaacha hatima, nitaacha msaidizi. Yaani faa mimi niondoke. Anajaribu kutoa ule umuhimu alionao kwamba nitawaachia Roho Mtakatifu, Roho wa kweli. Yesu akiwa yuko kaburini, wanawake waliondoka asubuhi na mapema, waliandaa manukato ili wakampake mafuta huyu Yesu. Walipofika wakakuta lile jiwe ambalo limekaa kwenye mlango wa kaburi limechukuliwa, limesogezwa mbali. Biblia inasema hivi, wakatokea watu wawili wakiwa wamevalia mavazi mawili, mavazi meupe yanayong'ara sana. Wale malaika wakaanza kuuliza, kwa nini mnamtafuta aliye hai katika, hayupo hapa? Kumbukeni kila ambacho alikuwa anawaambia kipindi cha nyuma, ile imani iliyopanda ndani yenu ikumbukeni, haileti matokeo na matunda ndani yenu. Bwana asifiwe. Kumbukeni ambacho aliwaambia kwamba atakufa, aliwaambia. Kwa hiyo sasa hivi yuko mahali mtaonana naye wapi? Yesu, wakati ambao Yesu amefufuka, hawa watu wamesahau imani aliyopanda ndani yao haijaleta nguvu kwenye maisha yao. Huyu malaika anakuja kuibua ile imani, kuleta matokeo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu aliwaambia nitafufuka. Kipigo alichopigwa hakionyeshi kwamba atafufuka. Wale watu wanajua ameisha kufa, amekwisha. Haijalishi mazingira unayokutana nayo yatakupiga kipigo zaidi ya kipigo alichopigwa Yesu, lakini wewe mwenyewe usijitafute katikati ya watu waliokufa wakati uko hai. Swali la wale malaika lilikuwa ni hili: kwa nini mnamtafuta aliye hai katika nani? Ni kosa, Ni kuua imani ambayo watu walikuwa wanakutazamia kwamba unayo. Naelewa vizuri watu wa Mungu. Yaani kitendo cha kujitafuta, kumtafuta aliye hai katika wafu ni kudhoofisha wokovu ulionao, ni kudhoofisha vitu ambavyo ulikuwa unaviamini zamani. Yawezekana ulikuwa unaamini iko siku Mungu atakuinua, anakufikisha mahali, lakini kujitafuta kwenye fungu la watu waliofeli kabisa ni kuiua imani uliyoibeba.